Jambo kiongozi,
Jambo sana.
unaweza kujitambulisha mzee?
Mimi ni komanda force wa Mvuma LPCC General Vincent Musayo Mushombe Avuzamigeri.
Unapatikana wapi kwenye uwanja wa vita?
Kwa uwanja wa vita napatikana sehemu za Mayo Plateau, Katobo, Kageregere na Muho Plateau, Masango, Kitoga.
Mpaka sasa hivi hali ya kule juu inaendelea aje?
Hali ya kule hali sio nzuri, kwani tunapambana kila siku na adui mara kwa mara, tunashinda kwa vita. Hata na leo hii mmoja wao niko naye mikononi.
Ina maana huyo hapa ni mateka ambaye umemshika kwenye shamba la vita.
Hii ni mateka direct, na singefunga mtu hivi kama akamatiki mateka.
Tuambie mpaka unamkamata mlikuwa mko wapi na ulimkamata mwenyewe gani? Je, alikuwa kujiripoti yeye mwenyewe ama ulimkamata mateka?
Negative, hakuya kujiripoti juu kuna kuwaka mafasi za patrouille de connaissance, ndo nikaenda watega pale. Wakati walifika wakaingia ambush, mmoja wao nikamkamata
Ndio huyo.
na chini ya yulu ya Katobo, katikati Katobo na Kageregere.
Na wakati unashika mshika mateka alikuwa yeye peke ama alikuwa na wengine?
Balikuwa ba mingi me mmoja ndo walikamatiwa, wengine wakasambaratika.
Na mpaka sasa hivi pale kwenye ulimshikia mateka nani yuko pale, adui ama ni nyie?
Nilimshika mateka muwanja ya vita juu nilitoka kufro ndo nikaingia mupatrouille, ndo tukakutanana mule tukapigana, bakarudia kwabo na mimi nikarudia uwanjani mwangu juu shamba ya vita iko katikati na kwa zone neutre.
Uwanja wa vita. Ndio. Wewe uko parti gani na yuko parti gani?
Mimi niko parti ya Katobo, ebo biko Kageregere yulu yangu, kisha napatikana tena nyuma Kitembe, Kitoga na Zarubuga Masango.
Na kama ushaongea naye labda alikwambia yeye ni mwanajeshi wa wapi na alitokea wapi?
Yeye aliniambia kama ni mwanajeshi wa Red Tabara na Red Tabara baze ya Rwanda, na anapatikana kwa kiongozi wake 51 na wanachangia maoperasio na M23 Twirwaneho.
Sasa yeye ni soda wa Burundi.
Yeye ni soda ya Burundi, mtoto ya Burundi, mu plateau ya Burundi.
Alikwambia labda lengo kubwa ambayo ilifanya pia Kongo ni nini?
Lengo lao kubwa ni kupigana Kongo, kisha kumaliza Kongo wanaingia Burundi.
Ndio lengo lao kubwa ambalo.
Ndo lengo kubwa, na ndio maana waliwahi kuchanga nguvu.
Sasa je, kuna tegemeo labda kugomboa Kageregere sababu ni miaka imeenda mingi sana.
Tegemeo niko nalo sababu wamoja wanashikwa mikono, wakati niko nakamata wamoja mu mikono na niko na uhakikisho na tegemeo ya kugomboa Kageregere.
Na labda kuna wengine viongozi wengi ambao wako Uvira na mimi sio Tanzania sijakuonaka Uvira. Kwa hiyo unaweza kuambia au wengine viongozi ambao wako Uvira wanakaa pale kujua kufanya vita huko juu.
Ndio wa viongozi viko Uvira, me wa soda viko kumafro tuko nao, ingawa wa viongozi wanapatikana Uvira, lakini wasoda viko kumafro, na wakati ya vita tunachanga nguvu, tunapiga adui.
Sasa kuna habari nasikia kwamba eti wazalendo akishika mateka anakuwa anampiga sana, wamnyanyasa, lakini namuona huyu yuko mwali mzuri. Labda hizo bado unaweza ukaziongelea hayo, sababu tunakuwa tunasema nyinyi mkishika mateka mkoa mnapigaka sana, mnawatesa, lakini naona huyu yuko mwali mzuri, anaongea, afya iko mzuri tu, hafanyi kupigiwa. Labda wewe kwa nini uko hivi?
Aloro kupiga mtu siwezi piga mtu mateka, kwa sababu nikimpiga mateka hakuna siri ya ndani atatobola. Nifo nimwachilie kwanza na nimuoji nimusikilize. Ndio maana sikuwahi kumupiga.
Na wale wengine ambao wako ku wa M23 Burundi nao wanatufuata Kibenge TV, unaweza kuambia nini wale ambao wako kwa M23 na wale ambao wako na wazo kujiunga kwa M23?
Wale ambao wanawaza kujiunga kwa M23, mawazo yao mimi siyajui, ingawa watajiunga mimi siyajui.
Unaweza washauria nini?
Naweza washauria waache, ndiyo.
Waache kujiunga. Sasa.
Sasa labda kwa raia ambao sasa hivi nakuangalia kupitia Kibenge TV, Ngochi TV, lakini pia kwetu 24 News, unaweza waambia nini kama msaada ambao unaweza kuwalomba wewe kama kiongozi ambao unapigania nchi?
Sisi mara kwa mara tunaomba msaada, lakini msaada wenyewe haufiki.
Haufiki kwa nini labda?
Sijui
Haifiki kutoka Uvira kufika huko ama haifiki labda kwa sababu ni
tayari mimi siyaona msaada wowote.
Sasa kule unaishi wakati msaada serikali ya raia ambao unawapigania.
Serikali inatusaidia kadogo kadogo, serikali inatusaidia kadogo kadogo kwa chakula kadogo kadogo, lakini msaada mwingine kutoka mbalimbali hakuna. Tunajisaidia si wenyewe, tunavumilia kufatana na hali, ni udongo wetu tunapigania.
Na imani kwamba haukosi wanajeshi pale Runingu. Je, kuko tegemeo ya kugomboa Sange pia?
Tayari wajeshi wako Runingu na kuna mipango ya kuongeza wengine, tuangalie gisi ya kugomboa sana.
Labda tukirudi nyuma mzee, kuhusu mateka, wengi siku nyingi ama kila wakati mnabana mateka, labda watu watafuta kujua mkiwabana, je, mnawapeleka wapi na yani inaishia aje kuwabana mateka?
Kubana mateka sina, tunapobana mateka tunairipoti ku serikali. Serikali yenyewe ndo inajua kwenye tapeleka, kama itapeleka Kinshasa, sawa huyu Murundi, kama itamuripoti Burundi, hiyo ni mambo ya serikali, haiko yetu sisi wazalendo tena.
Kuna baadhi ya maswali kwamba wanasema kwamba serikali imefanya mkataba na M23 ya kubadilishana wafungwa ndani ya siku 10. Wewe kama mzalendo ambao unapigania nchi na unabana mateka na unaripoti serikali, una maoni gani kuhusu hilo?
Sisi ya kubadilisha wafungwa M23 na serikali, mimi sina temo ya kuhakikisha hiyo, kwa sababu sikukuwa ndani mwa hiyo maongezi, hata na delegation yangu haikukuwa ndani.
Na kuna baadhi ya maongezi ambayo yanafanyika kule Swiss sasa hivi, M23 inalazimisha serikali kwamba wazalendo wote watoke Uvira, lakini pia kubakie tu MONUSCO na viongozi wa waasi wa M23. Sasa nyie kama wazalendo mnachukua labda kama serikali ikikubali mtachukua maamuzi gani na kipi labda ambao mnaweza mkaongea kuhusu swala ambao M23 iko naomba kwa gouvernement?
Sisi wazalendo hata siku moja hatuwezi tukatoke Uvira, hatuwezi. Sasa tukitoka Uvira utaenda wapi?
Mnabakia milima.
Tunabakia milima. Sasa tunapigania nini?
Na kama serikali labda ikiitika ndio viongozi wenu labda mtachukua maamuzi.
Hata serikali itike, sisi hata itika.
Na kwani mpaka sasa hivi inaonekana kwa sehemu zote huko maseselefe ni kwa nini? Labda wewe upande wako cessez-le-feu iko ama hakuna?
Sisi wazalendo hatuna cessez-le-feu. Tungekuwa na cessez-le-feu singepigana, singekamata mtu.
Sasa tuambie kuhusu wewe kidogo. Wewe upande sha.
Izina ni Nyuzwa Thierry.
Thierry. Ni uvuye
Jewe nukuvuga ngo nari mvuye ahantu bitwa Gicanga aho bari bansize abarede tabara, bari bahasize ngwaye, basize ku miti banteye n'inshinge z'uburuhe n'ububabare nari mfise bw'inkoni. Nuko rero bahasize bagenda batwaye n'imbunda bari bampaye, bagenda bayisubiranya inyuma, niko bansigira uwo mukoroneri, umukapiteni yitwa Kapitene Kiruhura w'umunyamurenge, niko yaciye andungika haheze indwi, andungika kuja kureba inyana, niko gutawanyika nkaca ntoroka, nkaca ahantu ntazi, nkaca mu bibira ntazi, niko kuca nserukira mu misozi mu gitondo, kuca nserukira ahantu hari amazu nkayabona nka hariya kure, nguma ndayasatira, niko kuca ngerayo mu masaha y'umugoroba kuri ayo mazu. Nuko abasoda bari muri patrouille, niko guhurira muri patrouille baca baramfata uko nyene baranjana.
We oya mtafsiria we tangia kukamatie bana kukamata aje depo kamata mateka, je, wanakutesa, wanakunyanyasa ama je?
Uko ashaka kubwira umunsi bagufashe, bagukuye he, bakujana he, bagukoresha nyabaki?
Banamkamata banamlea hayo.
Bagukubise.
Wako nampiga, wako namuonea, wako
Uranyumva?
Uko nakula.
Ikintu bakubajije ni iki: umunsi bagufashe Abazalendo